Mwambe. Haya, Mheshimiwa Felix Kavinjuru.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa na mimi fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kigoma tuna kilio cha umeme. Tangu nchi yetu ipate uhuru miaka 60 iliyopita, Kigoma na Katavi hatujaunganishwa na gridi ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wa taifa wa ngazi za kitaifa wamekuwa wakifanya ziara mbalimbali katika mikoa ya Katavi na Kigoma na kutoa ahadi ya kuunganisha mikoa hiyo na gridi ya taifa kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi miradi hiyo haijakamilika. Mfano mzuri, mwaka 2019 tarehe 25 mwezi wa 3 2019 serikali iliahidi ifikapo mwezi wa 4 2020 Kigoma itakuwa imeungwa na umeme wa gridi ya taifa, na ilisema tayari bilioni 87 zipo tayari kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Leo tuko mwaka wa 2022, mradi huo haujakamilika. Hizo bilioni 87 zilienda wapi? Haitoshi tu, mwaka jana tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka jana 2021 serikali ilitangaza kwamba itaunganisha umeme wa gridi ya taifa kwa mikoa ya Katavi na Kigoma kwa mwaka 2022. Wananchi wa Kigoma, wananchi wa Katavi wanasubiria kwamba je, ni kweli ifikapo Desemba 31 mwaka huu mikoa hiyo itakuwa imeungwa, imepata umeme wa gridi ya taifa? Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kilio cha muda mrefu. Umeme ndio kila kitu. Huwezi kupata umeme, huwezi kupata uchumi wa viwanda bila umeme. Umasikini wa mkoa wa Kigoma na Katavi umesababishwa na ukosefu wa miundombinu ikiwa ni pamoja na umeme. Mikoa hii inazalisha sana lakini imekosa umeme. Kwa hiyo haiwezi kuvutia wawekezaji wa viwanda pasipo na umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru waziri kwenye vipaumbele vyake ambavyo amevileta hapa bungeni 12. Amesema kipaumbele namba 1 ni kutekeleza mradi mbalimbali ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji umeme, ikiwemo kupeleka umeme wa gridi ya taifa kwenye mikoa ya Katavi, Kigoma. Ninajiuliza, nimeona vyanzo vya Kigoma kuunganishwa na umeme wa gridi ya taifa ni kutoka Nyakanazi kuja Kigoma, kutoka Urambo kuja Kigoma, kutoka Sumbawanga kwenda Kigoma na maporomoko ya mto Malagarasi. Inanichanganya kwamba hivi vyanzo vyote vitatokea kwa wakati mmoja. Ninaomba atakapokuja kutoa hitimisho lake awaeleze wananchi wa Kigoma katika hizo njia zote nne ni njia ipi hasa ambayo ameipa kipaumbele cha haraka sana ifikapo Disemba tuwe tumepata umeme wa gridi ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa linatakiwa tujiulize gharama ya kuendesha umeme ule wa jenereta Kigoma kila mwezi. Taifa, shirika linapata hasara ya zaidi ya milioni 700. Ukizidisha kwa mwaka, shirika la TANESCO linapata hasara zaidi ya bilioni 8.4. Kwa miaka 10 ni bilioni 84. Kulikoni? Ukiangalia gharama ya kuunganisha umeme wa gridi ya taifa Kutoka kituo cha Urambo kwenda Kigoma ni bilioni 69. Kwa nini huu mradi hautekelezeki wakati taifa linaendelea kupata hasara? Kuna haja ya kuangalia, kutakuwepo na watu wanaofaidika na ununuzi wa mafuta, kutakuwepo na watu wanaofaidika, kutakuwepo na maslahi ya supplier anaye supply mafuta ya kuendesha hii mitambo ya majenereta. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana wananchi wa Kigoma na Katavi wanalalamika, wana maombi makubwa sana, wana imani kubwa sana na wewe Mheshimiwa Waziri. Una muda mfupi tu, lakini umeweka kipaumbele kwamba ni kwa mikoa yetu. Nilikuwa nimejiandaa kukamata shilingi yako. Tunasubiri endapo ikifika mwaka kesho mikoa yetu haijaunganishwa na gridi ya taifa, tutakuja kukamata shilingi yako. Lakini kwa leo ninaunga hoja 100%. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Felix Kavijuru.